Nikiwa namaliza hotuba yangu ili tuende kwenye awamu nyingine ya kukamilisha jukumu kubwa la Baba Askofu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Malasusa, nayo machache ambayo yanao umuhimu katika kukamilisha jambo utendaji wetu wa kazi kati ya serikali lakini na dayosisi yenyewe. La kwanza, kwa washarika wa dayosisi ya Mwanga, nirudie tena kuwasihi mpeni ushirikiano Baba Askofu ili aweze kutekeleza majukumu yake kamilifu pamoja na kutimiza maono yake kama alivyoyabainisha. La pili, kwa viongozi wetu wa serikali, wilaya na mkoa, endeleeni kutoa ushirikiano kwa Baba Askofu. Na sasa anaingia na maono mapya. Pateni nafasi ya kumtembelea hapa, mkutane na halmashauri yake kuu, msikie mpango kazi wa kuboresha dayosisi yetu ambayo inalenga kuhudumia jamii yetu, na inapohudumia jamii haiangalii mwana KKKT au wengine Waislamu huko, wao wanatoa huduma kwa wote. Kwa ni muhimu kumsikia Baba Askofu na halmashauri kuu wana mpango gani wa dayosisi hii ya Mwanga kwa maslahi ya wanamwanga. Tengenezeni mpango wa pamoja wa maeneo ya pamoja ili muweze kufanya kazi naye pamoja na hawa Watanzania walioko hapa ambao wako kwenye dayosisi hii ya Mwanga. La tatu, kwa viongozi wa dini wakiwemo mabaaskofu, wachungaji, mashehe, mamaalim huko, msiache kuliombea taifa letu. Tunaamini kupitia maombi yenu Watanzania wataendelea kuishi pamoja kwa utulivu na mshikamano. Ombea viongozi wetu mbalimbali wa nchi. Kwa sasa muombeeni sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio mkuu wa nchi. Lakini vile vile msisahau kutuombea na sisi wasaidizi wake, ikiwapendeza, ili tumsaidie kazi vizuri rais wetu. Tunajua tuna viongozi wengi paka kwenye wilaya, tuendelee kuwaombea. Tunaamini kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu au Mungu amewapa karama ya kuzungumza na Mungu kwa nyakati zenu na anawasikia, kisimamia maombi, sala na dua, taifa hili litaendelea kuwa salama. Nne, viongozi wetu wa madhehebu ya dini, katika mafundisho yenu endeleeni kuhimiza kuhusu kuzingatia misingi ya maadili kwa wananchi wote, ili waendelee kuepuka mienendo iliyo kinyume. Tuendelee kuimarisha mafundisho ya kiroho na kuwasisitiza kuzingatia sheria za nchi, ikiwemo na yale yote ambayo yanakiuka utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu kwenye dini. Ndugu waumini wenzangu, viongozi wote wa dini, tuendelee kupambana vikali na matumizi ya dawa za kulevya. Jambo hili ni muhimu na naomba nilisisitize kwa sababu athari yake ni kubwa. Matumizi ya dawa za kulevya ambayo yanatumiwa sana vijana, hili ni kundi tegemewa katika taifa. Hili ni kundi tegemewa katika taifa. Linapoingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, bangi, mirungi, heroin na dawa nyingine, hiyo shkanka inayopatikana huko Arusha, inakwenda kuharibu uelewa, afya za vijana wetu, na mwisho watatenda matendo ambayo kila mmoja atashangaa. Nyie mnafuatilia vyombo vya habari, Vijana wanaotumia hizi anaweza akafanya jambo kashangaa kama kweli aliyefanya na akili timamu, lakini nini? Skanka, bangi, mirungi, heroin. Tuwe kuona mahali fulani hivi mkuu wa nchi anarushiwa kiatu, yaani mtu anavua kiatu chake anamrushia mkuu wa nchi. Huyu aliyekuwa anafanya haya ana akili timamu? Kwa nini kijana wa umri huo ambaye tulitegemea awe na critical thinking afanye hayo? Sisi huku Tanzania tunasema tusimamie kupiga vita tena kwa pamoja matumizi ya dawa za kulevya. Na ndio kwa sababu ya jukumu hili ambalo tunalitekeleza wote, na mimi natoa wito tuendelee nalo, limefanya mataifa mengine yanayotaka sisi tuanze vurugu yanashindwa kuingiza hapa, kwa sababu watu wetu hatujawaruhusu kutumia hizo dawa. Lakini tungeruhusu na kutoa mianya matumizi ya dawa hizo, tungeshaharibikiwa na sisi. Viongozi wa dini, naomba sana kwenye hili tushikamane pamoja, tusimamie kupiga vita madawa ya kulevya. Nimeona siku za karibuni mtendaji mkuu Commissioner General Limo fanya kazi kubwa ya kukamata wazalishaji, wasafirishaji, wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya. Na tuendelea kuchukua hatua. Na hatua zetu kwa sheria tuliojiwekea leo, tukikuta gari yako inatumika kubeba, tunaibeba na gari yenyewe. Ndio. Tukikuta nyumba yako ndio imehifadhi, tunaibeba na nyumba yenyewe. Taka tuzibe milango yote, na tumeimarisha vituo vyote vya mabasi, mipakani, airport, bandarini na vituo vya reli. Na sasa tumegundua dawa za kulevya zinaingia kwa kuweka mbaya sana kwenye miili ya binadamu waliotangulia mbele za haki. Zamani mwanzo walikuwa wanatoboa, fanya operation hapa, wanapanua tumbo, wanaondoa matumbo, wanajaza dawa za kulevya, wanabeba mwili, unatoka kwenye nchi hiyo unakuja Tanzania. Tumegundua miili yote inayoingia nchini tunaikagua. Sasa baada ya kuona kwamba tumbo tumegundua kwamba linakuwa na mshono, sasa wanapasua fuvu huku kwenye nywele, afu wanarudisha ili ule mpasuko usionekane. Wanaondoa ubongo na ukokokota, wanajaza dawa. Dunia hii tunakwenda wapi? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini nataka niwahakikishie serikali iko imara. Tutasimamia. Tutawakamata wote. Na mnajua sheria zetu dawa za kulevya nchini ni ngumu sana, na tutawapeleka jela. Tumeimarisha kufuatilia mitandao na tumepata mitambo ya kubaini kujua nyumba ipi ina miundombinu, ina dawa za kulevya. Usithubutu kupokea dawa za kulevya kuweka ndani, tutakujua kupitia mitambo yetu. Nimelizungumza hili kwa muda mrefu, ni jambo muhimu kwa maadili. La mwisho, viongozi wa dini, endeleeni na jukumu lenu la kujenga maadili yenye kiimani ya dini kwa vijana wetu wadogo. Nimefurahi leo nimeona vijana wadogo wako hapa. Hawa wakiendelea na tabia hii ya kuja kanisani kusikiliza maneno ya mchungaji, baba askofu, tunawajenga hawa, tunawaimarisha hawa, na ndio watakuwa mstari wa mbele kukemea wale wote ambao wanafanya matendo nje na utamaduni wetu na mila zetu. Kwa hiyo wazazi, tuendelee kuwashirikisha watoto kwenye dini. Dini zina mafundisho mazuri kabisa. Dini zinaongozwa na viongozi wenye weledi. Na kwa hiyo weledi huo tunauhitaji pia tuanze kuupandikiza kutoka huku chini. Vituo vya watoto wadogo mnavyovianzisha vina manufaa makubwa kweli kweli. Na sisi serikali huwa tunaunga mkono jitihada hizo. Baba Askofu Dr. Malasusa juzi juzi hapo alikuwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuunga mkono katika kuzindua jengo letu kubwa kabisa kwa ajili ya kuhifadhi watoto wetu wadogo na kuwafundisha imani, na ndiko huko tunakokwenda. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Malasusa, yako mengine nimeyazungumza kwa hisia, nirudi sasa kwenye tukio letu kwa kumalizia kwa kutoa pongezi kwa Baba Askofu Dr. Mono kwa kupewa nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kwa nafasi ya kiongozi mkuu wa dayosisi yetu ya Mwanga. Lakini washukuru sana viongozi wote, mababa askofu, wachungaji, washarika na watumishi wengine wa Mungu ambao mko hapa, wananchi ambao mmekuja kuungana nasi kwa kujitokeza kwa wingi ili kuja kushuhudia tendo hili la kumuingiza kazini Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Mono. Sina uhakika kama hii mheshimiwa inakaa vizuri kwako Mheshimiwa Baba Askofu. Sisi wanasiasa tusipoanza mheshimiwa tunaona kama vile hatujakuweka vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu, nivumilie. Lakini kabla sijamaliza niwakumbushe kwamba mwaka huu pia ni wa uchaguzi. Uchaguzi mkuu, tunakwenda kuchagua rais, wabunge na madiwani. Na michakato imeanza. Na tayari watu wamejitokeza wa vyama vyote. Kila chama kina utaratibu wake. Tumesikia Chama cha Mapinduzi tayari kimeshapata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mgombea mwenza kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi kwa urais tayari. Tunasubiri vyama vingine vituletee wagombea urais. Kwa Chama cha Mapinduzi saizi wako kwenye mchakato wa ubunge. Kazi inaendelea. Wajumbe wanafanya kazi yao kule. Na ndio kwa sababu nimeombea kila laheri wenzangu ambao nimekuwa nao bungeni. Tuwatakia kila laheri, lakini tunachagua pia na madiwani. Sasa hawa, ile tume yetu huru ya taifa imetoa ratiba pia ya kuwapa nafasi kuja mbele yetu, kuja kutushawishi tuwapigie kura ya ndio. Naomba Watanzania wenzangu, kwanza tuende kwenye mikutano yao, tusikilize sera zao na huo ushawishi, lakini lazima tuwe makini katika kutafakari shawishi zote. Shawishi ambazo Tanzania tunazikubali ni zile ambazo zinashawishi kwa kutuletea maendeleo na sio shawishi zinazotuingiza kwenye hatari ya kubomoa tunu ya taifa hili ambayo ni amani. Kwenendeni msikilize, sikilizeni vizuri kabisa kabisa mpaka mwisho. Rudi tafakari kama shawishi hiyo inakwenda kuleta maendeleo ya taifa hili, lakini kama shawishi hiyo inakwenda kutuingiza kwenye hatari ya kubomoa tunu ya taifa ya amani, utulivu na mshikamano, hiyo tuikwepe. Huyo atumpe nafasi kubwa. Swala la tunu ya amani katika nchi yetu ni muhimu. Leo tumekuwa kimbilio la waliopoteza amani. Je, sisi tutakwenda kukimbilia wapi? Na niwaambie, panapoharibika amani na utulivu katika nchi, tutasambaratika. Tukisambaratika, wanaopata shida kwa kiasi kikubwa, wahangaikaji wakubwa ni mama zetu na watoto wetu. Tusiruhusu nafasi hiyo kutengeneza mazingira mama zetu waanze kuhangaika kubeba mizigo, vyakula na watoto mgongoni na vingine havitoshi vichwani, kukimbilia mahali ambako hakujui kama uko salama. Kwa hiyo niwatakie kila laheri kwenye mchakato wa uchaguzi. Tume ya uchaguzi itatoa ratiba yake. Sisi kama serikali, kama wadau, jukumu letu ni kuisaidia ratiba hiyo, kuitangaza, kuelimisha na kuwasihi Watanzania na kuwaambia kwamba hii ni haki yako kidemokrasia. Kashiriki uchaguzi. Ukitaka kuchaguliwa, nenda kaombe uongozi huru kabisa. Ukiona bado umejipima bado, basi subiri, lakini kapige kura ya msingi. Haya ndio ambayo nilitaka niyazungumze kwenye eneo hili la uchaguzi. Baada ya kusema hayo yote, haya baba askofu wetu leo na haya mengine mengine niliyosema na hili la uchaguzi, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niendelee kuhakikishia kuwa serikali wakati wote itaendelea kufanya kazi na kushirikiana na madhehebu ya dini. Na baba askofu mkuu, nataka nikuhakikishie serikali itaendelea kufanya kazi Na kanisa lako la KKKT Tanzania. Basi baada ya kunisikiza kwa muda mrefu, niwashukuru kwa niwatakia kila laheri kwenye ukamilishaji wa taratibu za hapa. Niwashukuru mababa askofu, wachungaji, watumishi wa Mungu wote na wananchi kwa ujumla, na mimi nawatakia heri zote. Mwenyezi Mungu awape nyinyi baraka zenu. Asante sana kwa kunisikiliza.